Bondia Hassan Mwakinyo amgeukia ghafla Rais Samia, amwambia mazito hadharani bila uoga. Habari za muda huu mfuatiliaji wetu wa Mseto Media, ni kushukuru wewe ambaye umekwisha subscribe na wewe ambaye bado ni kusi usubscribe sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu nzito. Bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Kwa wale wasiomfahamu, Hassan Mwakinyo ni bondia mkubwa wa ngumi toka nyumbani Tanzania anayefanya vizuri kimataifa na kuipeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka. Taarifa ni kwamba bondia huyo Hassan Mwakinyo ametoa madukuduku yake kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ujumbe wa wazi kabisa akimwelezea yanayomsibu. Kupitia ukurasa wake official wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Mwakinyo ameposti picha ya Rais Samia na kisha kuandika, ninakwenda kunukuu: "Ningeomba niombe radhi kwa wote watakaokwazika na ujumbe wangu huu kwa Mheshimiwa Rais, na unisamee pia mama yangu kama kijana wako nimezungumza kwa hasira, hisia na maumivu. Mheshimiwa Rais, tunafahamu ya kuwa wewe ni mtu mwema sana na ni platform kubwa ya taifa letu, lakini wapo baadhi ya watu wako wanatumia nafasi ya uongozi wako kutuletea maisha ya kinyonge na uonevu, watu wengine kwa kigezo cha kwamba ni watu wako au umewatuma. Mheshimiwa Rais, wengine tunakutazama wewe kama keki ya taifa na haipaswi kuwepo watu wafanye tukuone uko kwa ajili ya watu fulani tu ambao wanatumia nafasi ulizowapa kwa uongozi wako kukandamiza jitihada za wengine wanyonge. Sababu ya chuki tu. Kwa siku nyingi nimekuwa na vita kubwa ya chini chini na mtu mmoja ambaye kwa sasa anatumia nafasi ya uongozi wako kunikwamisha sana, na anatumia jina lako kwenye mamlaka nyingi kama umemwagiza kufanya anayoyafanya, ikiwemo kukwamisha jitihada zangu binafsi kwa makusudi. I'm tired of this. Mimi ni kijana mpambanaji mwenye ndoto kubwa, na sehemu pekee binadamu anaweza kuongea ni pale akichoka kuvumilia. Sikusudii kuchochea wala kukosea yeyote, lakini nimechoka kuvumilia na haya yanayoendelea na hawa watu ambao kwa namna fulani wanakuharibia mheshimiwa." Kisha akamtagi Rais Samia Suluhu Hassan. Mwisho wa kunukuu. Lakini muda mchache baadaye Mwakinyo akaposti tena picha yake na kuandika, na nukuu: "Binafsi nimechoka sana visa, chuki na udhalimu unaonifanyia, na kama kweli wewe ni mtu, hii vita yako ni ya dhati na umeidhamiria na unajiamini, usitumie tena nguvu ya mamlaka na backup ya watu walio nafasi za juu kukusaidia. Iwe kama mnanichangia, this is last warning nakupa. Mimi sio mnyonge kabisa, ila kuna wakati tu nawaza wanaonitegemea, lakini nakuwa pia kwa Mungu, hili ni onyo la mwisho. Endelea tuone mimi na wewe nani anastahili kuwa mafia." Mwisho wa kunukuu. Hayo ndiyo aliyoandika Mwakinyo kule Instagram, akionyesha kuna kiongozi mmoja ambaye Mheshimiwa Rais amemwamini na kumteua anamuonea au kumzuia katika mambo yake. Huku ukiangalia ujumbe wa pili ni kama ametoa onyo kwa kiongozi huyo, ijapokuwa hajamtaja jina. Kwenye sehemu ya comment ya posti za Mwakinyo, wengi wameandika wakimuuliza ni kiongozi gani na kwa nini hakumtaja jina. Huo ndio ujumbe wa wazi wa Mwakinyo kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo hatujafahamu kama Mheshimiwa Rais atajibu au la, lakini akijibu, Mseto Media tutakuletea hapa, na pia tunafuatilia kukuletea jina la kiongozi anayelalamikiwa. Hii ni Mseto Media na mimi ni Princess Kiuli. Baki na sisi kwa taarifa zaidi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.